Msasani oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa Diwani Lucas oye! Na mwenyekiti wetu oye! Tena mwenyekiti ana mambo mengi, anaongea kidogo tu mambo anakwenda mbele. Ndugu zangu wa Msasani, wale wote, Mheshimiwa Lucas diwani wetu, naomba niseme kwamba nimefurahi sana kuja Msasani. Nimekuwa nikija Msasani mara kadhaa, mara nyingi mno kwenye mambo ya usafi na changamoto zingine mbalimbali, lakini tukasema leo mbali na kupitia maeneo mengine ya Msasani, lakini tumalizie kwa kuja kusikiliza changamoto za wananchi ama kero za wananchi. Ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa. Na leo hii tuko viongozi wote kuanzia mtaa, kata mpaka wilaya kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi wa kata ya Msasani. Nimefurahi kwamba mmejitokeza na tuko pamoja ili tuweze kujenga Msasani yetu kwa pamoja na wilaya nzima ya Kinondoni. Tulikuwa toka asubuhi eneo hili, tumeanzia shule ya msingi Msasani pale na wenzetu wa NMB wameweza kutoa pale madawati 100 na baadhi ya vifaa kwenye zahanati yetu ya kule Madale wilaya hii ya Kinondoni. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa kata hii kuwashukuru sana NMB kwa kazi kubwa ambayo wamefanya na kuendelea kushirikiana na sisi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati ametoa elimu bila malipo, na sasa sio kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba peke yake au kidato cha kwanza mpaka cha nne, sasa mpaka kidato cha tano na cha sita Msasani. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo jema kabisa. Vigelegele hivyo tena nimevisikia hivyo hivyo. Msasani ni kiboko. Salamu lazima zimfikie Mheshimiwa Rais hizi. Mheshimiwa Diwani, asante sana. Leo tukisema tu kwamba kidato cha sita na cha tano ada kwamba inalipwa na serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, watu wanafurahi. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Na sisi wana Kinondoni tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na kwa namna bora ambayo ameona vijana wetu wa wilaya ya Kinondoni kwa upande wa elimu. Najua wabunge wetu, mbunge wa Kinondoni na mbunge wa Kawe Bishop Gwajima na Abbas Tarimo upande wa Kinondoni watasema kule bungeni, na sisi tunafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais. Na nawashukuru sana Msasani kumpigia makofi Mheshimiwa Rais. Leo sisi tumekuja kama viongozi, cha kwanza ni kuwasikiliza ninyi, lakini naomba nikumbushie mambo mawili matatu kabla ya kuanza. Hasa sasa moja, tunapoanza mkutano huu wa kusikiliza changamoto za wananchi, naomba niwakumbushe tu kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa. Tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa. Naamini kabisa wana Msasani ni waelewa, waelevu kabisa. Naomba tafadhali msiache kuhesabiwa. Hakikisha we mzazi, we mlezi, we baba, mjomba, shangazi na familia yako, hakikisha watu wako kwenye familia wanahesabiwa sensa. Kwa sababu gani? Mambo mengi yanatendeka, bado tunahitaji huduma nyingi za kijamii. Bado Mheshimiwa Rais anaendelea kuipigania nchi yetu aweze kujua kwamba Kinondoni, jimbo la Kawe, apeleke nini, apeleke huduma gani za kijamii. Anaangalia watu walioko kule, kama ni huduma kwa watoto, akina mama, akina baba, ni kwa namna gani watoto wengi wanazaliwa, sio baraka za Allah hizo. Ajue je, kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati zetu, alete nini pale kwa ajili ya mahitaji ya wana Msasani. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Kama ni shule ziongeze zipi, kama sekondari zinakuwa namna gani, kama ni barabara umeongea hapa, ni maeneo gani yanakuwa zaidi barabara zilizotengenezwa na kwa kiwango kipi kutokana na idadi ya watu ambao wako huko. Je, changarawe au zinakuwa kawaida au iwekewe lami? Sasa yote haya kwa ujumla, ndugu zangu na Msasani, yanawezekana baada ya kuwa sensa imefanyika na inakuja kwa uhakika. Ndio muhimu wenyewe wa sensa. Mama Samia oye! Lakini pia tuendelee kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa chanjo Uviko 19. Chanjo ile inatolewa bure bila malipo. Tuendelee kuhimizana upate chanjo, zipo za aina mbalimbali. Mimi nilipiga ile Johnson Johnson shot moja, mara moja umemaliza. Ipo na zingine zingine zipo. Mimi nilipiga ile moja kwa sababu napenda ile shot hii moja na mheshimiwa diwani na dasi na wakuu wa idara. Kwa hiyo kama wewe hujapata, tafadhali vituo vya afya na zahanati zote wanatoa chanjo hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya kwako wewe na familia yako. Haya mambo mawili nikasema niyaseme mwanzo kwa kuanzia, lakini naomba niwaambie nimefurahi niko hapa na wenzangu na kikao ni cha kwenu. Tuko tayari kuwasikiliza, ya kutatua tutatatua hapa, ya kuchukua tutayachukua, na nawaahidi kwamba tutayafanyia kazi kwa haraka ili mambo mengi ambayo mheshimiwa diwani kanisumbua sana bana. Mheshimiwa DC, naomba uje mpige makofi mheshimiwa diwani Lucas hapa tafadhali.
Hongera sana Mheshimiwa Diwani kwa ubunifu wako. Anafanya kazi nzuri sana. Tumepata shule moja pale, amesaidia mambo ya tehama na mambo mbalimbali. Lakini waheshimiwa wenye viti wote wa mitaa yenu sita, ile mitaa sio mitano, naomba msimame wote, asanteni sana. Kwa tuwapigie makofi tafadhali. Kwa nyakati tofauti wananiambia DC njoo bana tuyajenge. Asanteni sana. Na leo nimekuja na tumetembea pamoja na mwenyekiti mwenyeji, nawashukuru sana. Maelekezo yangu ni yafuatayo. Idara yetu ya mipango miji, idara ya mipango miji na yenyewe vile vile ndani ya siku 7, moja, mje mfufue mipaka ya eneo hili, tujue eneo letu limekaa kwa namna gani. Na mkija hapa mtashirikiana na mwenyekiti, mtendaji wa mtaa na wakata, mnapita kufufua mipaka ya eneo la manispaa. Baada ya hapo mliwekee mpango bora, pana kakaaje hapa, choo kinajengwa wapi, ili tujue mpango wa hapa, kwa sababu sio kwa eneo letu afu choo mkajenga katikati tukatumia vibaya. Kwa hiyo mfufue mipaka eneo hili na mseme choo mnajenga wapi, na baada ya hapo tutaanza kujenga choo ndugu zangu. Sasa hiyo siku 7 kufufua mipaka sio siku 7. Leo si Jumatano bana, mipaka siku 2 zinawatosha. Naanza kuhesabu kuanzia leo, kwa kesho na kesho kutwa ni rahisi tu hapa. Kesho nyie mje hapa mfufue mipaka, na kesho kutwa mje hapa pakae sawa sawa. Ina maana kwamba kama leo ni Jumatano, Jumatano ijayo Alhamisi tunaanza kuangalia namna bora ya kuanza kujenga choo, nikiwa na maana kwamba kwa siku 7 hizo kufufua mipaka na kuchora ramani bora ya hicho choo ambacho kinafaa katika eneo hili kutokana na utaratibu wa eneo ambao mtakuwa mmeweka eneo la uwanja huu hapa Msasani. Tumeelewana? Vigezo na masharti kuzingatiwa ya matumizi bora ya ardhi na umiliki wa ardhi. Msasani oye! Wiki ijayo Mheshimiwa Diwani tunaanza kujenga choo hapa. Tunaanza kujenga choo hapa. Nadhani tumeelewana. Na mimi nilikuwa natafuta maeneo mengi ya wazi, kumbe hapa ni kwetu pia. Hapa si kwetu jamani, hapa. Mheshimiwa Diwani kwetu kwako. Maana ni mipango mingi wamesema wenyewe hapa, lakini wakoti. Hatuwezi kukosa choo eneo hili. Kingine, Emmanuel Mgonja, gharama kubwa alafu hakuna ratiba maalum, mambo ya uchafu, mfumo wa utoaji maji machafu, mtaa wa Bonde la Mpunga na mtaa wa Mkoroshini tatizo, vyoo vya wananchi sio bora, ulinzi shirikishi. Akasema hongera sana, makofi sana kwa viongozi wa kata kwa ulinzi shirikishi, makofi kwa mtendaji wa kata, makofi kwa mheshimiwa diwani, diwani oye! Na makofi kwa wenyeviti wote wa kata Msasani. Wananchi wao wenyewe wamewapongeza kupitia kwa ndugu yangu Emmanuel Mgonja ambaye anasema ulinzi shirikishi kazi nzuri. Na niwape pongezi walinzi wenyewe, wataalamu wa ulinzi, tupigie makofi vijana wetu pale, wanafanya kazi nzuri na hongereni sana, naomba muendelee na hilo msiache. Lakini zaidi ya yote, mkaguzi, afisa mkaguzi wa polisi yuko hapa Kaaya, makofi naye pale kwake, maana yeye anatoa miongozo na kusimamia akishirikiana na wenzake. Endelea kushikilia hivi. Na wito wangu ni kwamba kata zote 20 za wilaya ya Kinondoni sasa zijifunze.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.